Mna TV chumbani za kujifunzia ngono. Hey! Za kujifunzia ngono walokole wa Kristo. Una TV chumbani, unakaa unamwangalia binti, unamwambia mke wangu, eti tujifunze, tuweke TV chumbani ili tuwe tunaangalia mambo ya mahaba chumbani. Hauangalii ni roho ya namna gani ya mtu anayeonekana kwenye TV, amebeba miroho ya aina gani ambayo nyie mnaiambukiza. Na ndio maana leo michepuko haijaisha. Leo michepuko inazidi kutafuna ndoa. Leo michepuko inazidi kutafuna familia. Leo watoto wanatafunwa na dhambi. Unapoona leo tunapata viongozi makatili, tunapata viongozi wenye roho mbaya, tunapata viongozi wenye tamaa ya mali, chanzo chake ni familia iliharibika. Familia ikiharibika, nchi imeharibika. Watoto wakiharibika, dunia imeharibika. Watoto wakioza, dunia imeoza. Tusipojenga msingi imara kuanzia kwenye familia, dunia imedondoka, inadondoka, inaanguka, itapasuka na itaisha. Leo nakusalimu tena kwa jina la Bwana wa majeshi, Mungu aliye hai. Ninalo neno moja tena siku ya leo ambalo nataka nizungumze na wewe ndugu yangu utakayenisikiliza mahali popote, na ninakusihi kwa jina la Bwana wa majeshi, Mungu akusaidie wewe pamoja na kizazi chako, mkapate kuyasikia haya, mkapate kuyaishi haya, kwa kuwa nyakati tulizo nazo ni nyakati za hatari, nyakati mbaya ambazo zimeharibika. Leo nataka nizungumze habari moja, siri iliyojificha nyuma ya TV za wazazi. Kuna utofauti gani kati ya TV za watoto na TV za wazazi? Nazungumza jambo hili nikiwa nimefanya utafiti wa kutosha ya kwamba leo ndani ya majumba ya watu na mpaka sasa mpaka nyumba za Wakristo, nyumba za Wakristo wanatofautisha kati ya TV za watoto na TV za wazazi. Yaani unaingia kwenye chumba cha wazazi kuna TV ya wakubwa na barazani kuna TV ya watoto. Kuna TV ya watoto. Na ukipita kwenye maeneo kadha wa kadha utasikia watu wanasema kwamba ziko TV za watoto, ziko channel ambazo watoto wataangalia sebuleni, lakini ziko channel ambazo sisi wazazi tutaangalia chumbani. Leo nataka nikuonye kwa jina la Bwana wa majeshi, Mungu aliye hai, kwa huruma na upendo wa Yesu Kristo, ya kwamba mahali dunia imefika, huo ni ukengeufu ambao shetani ameweka ndani ya fahamu za wanadamu kwa kizingizio cha kwamba kuna mambo ya kuangalia watoto na kuna mambo ya kuangalia wakubwa. Mimi nataka nikwambie ndugu yangu unayenisikiliza mahali popote, hakuna mambo ya kuangalia watoto wala wakubwa. Huo ni uharibifu wa dunia. Huo ni uharibifu wa dunia. Nataka nikwambie, kama utakuwa ni shahidi wa hiki ninachokisema, asilimia kubwa ya TV ambazo wazazi mmeziweka chumbani, asilimia kubwa mmeziweka mahsusi kwa ajili ya kuangalia picha za ngono. Wazazi mmeweka TV chumbani ili muangalie picha za ngono. Yaani wanasema kwamba kuna baadhi ya picha hutakiwi kuangalia na mtoto wako, kwa hiyo inabidi wewe unaangalia chumbani. Oh my God. Mtu wa Mungu, nataka nikwambie, Biblia inasema katika Isaya 24 mstari wa 19, Isaya 24 mstari wa 19, ya kwamba dunia kuvunjika inavunjika sana, dunia kupasuka imepasuka sana, dunia kutikisika imetikisika sana, dunia inalewalewa kama mlevi, nayo inawayawaya kama machela, na mizoga ya dhambi yake utailemea, nayo itaanguka, wala haitainuka tena. Biblia inasema dunia kama kuanguka imeanguka tena, anasema dunia inawayawaya, dunia inalewalewa tena, ipo kama kwenye machela, ipo kama kwenye machela. Maanake ni nini ndugu yangu? Nataka nikwambie, shetani ameweka baadhi ya vitu ili aupotoshe ulimwengu. Sikiliza nikwambie, unajua wanaoigiza picha za X, wanaoigiza picha za ngono, hakuna wanandoa wanaoigiza picha za ngono. Naomba unielewe, hakuna wanandoa wenye akili timamu wanaoweza kujirekodi wanapokuwa wanafanya ngono wakatengeneza video ili kwa lengo la kuuza. Hakuna wanandoa, asilimia kubwa, asilimia 100 wanaotengeneza picha za ngono ni watu walioratibiwa na mapepo na mashetani, walioratibiwa na kushetani kutoka kuzimu ili Dunia kwa zinaa, ili waiharibu dunia kwa umalaya, ili waiharibu dunia kwa uchafu wa zinaa. Kwa hiyo wanarekodi vile ili kuharibu dunia. Lakini leo imefika hatua mpaka Wakristo, mpaka walokole mna TV chumbani za kujifunzia ngono. Hey! Za kujifunzia ngono. Walokole wa Kristo, una TV chumbani, unakaa unamwangalia binti, unamwambia mke wangu eti tujifunze, tuweke TV chumbani ili tuwe tunaangalia mambo ya mahaba chumbani. Hauangalii ni roho ya namna gani ya mtu anayeonekana kwenye TV, amebeba miroho ya aina gani ambayo nyie mnaiambukiza. Na ndio maana leo michepuko haijaisha. Leo michepuko inazidi kutafuna ndoa. Leo michepuko inazidi kutafuna familia. Leo watoto wanatafunwa na dhambi. Unapoona leo tunapata viongozi makatili, tunapata viongozi wenye roho mbaya, tunapata viongozi wenye tamaa ya mali, chanzo chake ni familia iliharibika. Familia ikiharibika, nchi imeharibika. Watoto wakiharibika, dunia imeharibika. Watoto wakioza, dunia imeoza. Tusipojenga msingi imara kuanzia kwenye familia, dunia imedondoka, inadondoka, inaanguka, itapasuka na itaisha. Nataka nikuonye wewe ndugu yangu ambaye umeweka TV chumbani ili muwe mnaangalia tamthilia za mapenzi na mme wako. Hebu jiulize wanaoigiza. Ngoja nikwambie, unajua hata wanaoigiza tamthilia nyingi za mapenzi, ngoja nikwambie, asilimia kubwa hawako kwenye ndoa. Asilimia kubwa wanaoigiza tamthilia za ngono, asilimia 100 au 99, wengi kama ni ngono ni asilimia 100, lakini kwenye tamthilia asilimia karibu 90, 80 hawako kwenye ndoa, hawako kwenye ndoa. Na yale mafundisho yanakuwa ni kana kwamba yanakuelekeza na kuitunza ndoa, lakini ndoa haitunzwi na mafundisho ya ngono, ndoa haitunzwi na mafundisho ya umalaya. Sikiliza Zaburi 127, 127, Biblia inasema Bwana asipoijenga nyumba, wajengao wafanya kazi bure. Bwana asipoulinda mji, yeye alindaye afanya kazi bure. Maanake Mungu asipoilinda ndoa yako, picha za ngono zinaingiza mapepo ya ukahaba. Na ndio maana toka mmeanza kuangalia picha za ngono chumbani peke yenu, ndoa bado haijatulia. Mume wako bado ana michepuko, mke wako huyo naye ana michepuko, kwa sababu dunia inapasuka, dunia imeanguka, dunia imeanguka sana, imeharibika mno. Zamani ilikuwa ni hali ya kawaida kusema kwamba mwanamume anachoropoka tu kwenye ndoa na mwanamke ni kama kawaida, anasema analizika. Lakini leo ni 50 kwa 50, mwanaume anachoropoka kwenye ndoa na mwanamke anachoropoka kwenye ndoa, mwanamume anapiga 50 huku na mwanamke anapiga 50 huku. Dunia imeharibika mno, kimbilio lilobaki ni Yesu peke yake. Na ninakusihi kwa jina la Bwana wa majeshi, ndugu yangu wewe ambaye umeweka TV barazani ya watoto, alafu ya wakubwa umeweka chumbani, ukidai eti unaangalia mambo ya wakubwa, unaangalia picha za ngono, unaangalia picha za utupu. Nataka nikwambie, huwezi kuwa mtu mwenye akili timamu wa kushangaa na kuangalia picha za ngono. Huwezi, akili sio za kwako, akili zako huwezi kuwa, kwa sababu yule mtu unayeona mtu anakubali kutoa utu wake, kuvua nguo na kufanya mambo ngono mbele ya hadhara, huyo sio binadamu wa kawaida. Mtu anayefanya ngono mbele ya hadhara, huyo sio binadamu wa kawaida, huyo sio binadamu wa kawaida. Hiyo ni roho nyingine, huyo ni pepo kamili kutoka kuzimu, amemvaa mtu huyo. Na wewe unayependezwa na zile picha, umeshaveshwa yale maroho kamili. Wewe mwenye ujasiri wa kuangalia picha za uchi, za kuangalia picha za ngono, nataka nikwambie sio akili zako. Kwa jina la Bwana wa majeshi na kusi leo, funguka, funguka. Hamna cha kwamba naviziwaga tu ninapitiwa na shetani kuangalia picha za ngono. Hamna, sio akili zako. Unahitaji deliverance, unahitaji ukombozi wa hali ya juu. Na mimi nakusihi kwa jina la Bwana wa majeshi, ili upate huo ukombozi, kubali kumpokea Yesu original, sio Yesu photocopy.
Na ukikubali kuokoka, anza maombi mengi, anza mifungo mingi, anza kutembea kwenye njia za Mungu, hautarudi kuangalia tena picha za ngono. Ndio maana leo watu mnateswa na masturbation, mnateswa na kujichua, mabinti mnateswa sio na kujichua mpaka kwa ndizi, sio kwa madudu gani, sio matikiti, mnateswa kwa sababu nyuma ya ufahamu wenu macho yenu yanatazama vitu vya hovyo. Ndio maana nimekwambia hakuna mtu mwenye akili timamu anayeweza kutembea uchi hadharani isipokuwa ni kichaa, na kichaa sio yeye, kichaa ni tayari ni roho imeshabadili ufahamu wake. Kwa unapoona kuna mambo unayafanya, maanake tayari akili zako ulizoumbiwa na Mungu haziko tena. Na wasii wa Kristo, acheni kutenganisha TV. Kama kwenye TV hakuna kitu cha maana, ziwekeni pembeni. Acha hiyo tabia. Nawaambieni watu wa Mungu, mbingu ni mbali. Mbingu sio kwa bibi yako wala mjomba wako wala shangazi yako. Mbinguni Biblia inasema wataingia watakatifu. Wataingia watakatifu. Na dunia hii imejaa vitu vya kukwaza vingi, vya kuchafua fahamu nyingi. Na ndio maana tunapokuwa tunakemea hata aina ya mavazi, aina ya mavazi ndani ya makanisa, tunajua dunia mahali imefika kwa habari ya zinaa. Yesu anakionya kizazi hiki, anasema kizazi kibaya cha zinaa chataka ishara. Yaani kama ni kizazi kilionywa hiki, ni kilionywa kizazi cha zinaa. Kilionywa kizazi cha zinaa. Mimi nakusihi kwa jina la Bwana wa majeshi, Mungu aliye hai akusaidie. Wewe ambaye umetenga TV ya kuangalia wazazi peke yenu, hampimi kwamba wanaowafundisha ni watu wa aina gani. Mnafundishwa ndoa na mijitu mimalaya, mnafundishwa ndoa na mapepo, mnafundishwa ndoa na majini, mnafundishwa ndoa na mibinti ambayo ni mikahaba, inajiuza, inajiuza, ndio inawafundisha ndoa. Na nyinyi mmeweka TV chumbani, na wasii, acheni, toeni TV nje. Kama ziko channel za kuangalia, ziwe ni kila mtu ana uwezo wa kuangalia. Awasi, acheni kuwa na TV zenu chumbani, acheni. Acha hiyo tabia mchungaji, acha askofu, acha mpentekoste, acha hiyo tabia, acha. Acha, sikwambie mtu, wanaokufundisha wamejawa na roho za kipepo, roho za kishetani. Acha na kusihi kwa jina la Bwana wa majeshi. Kama ni TV iwe ni moja chumbani na barazani ni moja, na kama ni channel ile ni moja ambayo watoto na wakubwa wote mnaweza mkaiangalia. Sio chaneli ya wakubwa na watoto, hapana. Huo ni ushetani unaoingia kwa watu wa Mungu kwa kivuli cha kujenga ndoa, lakini ndoa haijengwi na picha za ngono, haijengwi na video za ngono, havijengwi na tamthilia za ngono ambazo unasema hii ni tamthilia nzuri, hii tamthilia nzuri ya dunia, tamthilia nzuri ya dunia, dunia yenyewe inafundisha habari nzuri za makuzi ya ndoa. Uliza wanaoigiza kama wao wameingia kwenye ndoa. Wengi ni maraya tu, wengi ni malaya, wengine wanajiuza. Alafu wewe wanakufundisha ndoa. Tena Mkristo unafundishwa ndoa na libinti linalojiuza. Utasikia eti Mkristo anasikiliza Bongo Flava, anasikiliza Bongo Flava, anasema kwamba hii Bongo Flava inaimba mapenzi mapenzi, inanifundisha ndoa. Mwenyewe anayeimba kila siku ana trend kwenye mitandao, anatembea ni wanaume tofauti tofauti, ni malaya. Binti kama kijana ni malaya, kijana amekwisha kazi, kachakaza mabinti. Ai! Halafu anakufundisha nini? Kanisa, baki kwenye msingi wa neno la Mungu. Twa Mungu na kusihi kwa jina la Bwana wa majeshi. Iwe umeokoka hujaokoka, hebu kubali kutumika na Mungu. Acha kutaabishwa na kuteswa na dunia. Acha kutaabishwa na kuteswa na miroho na mingono, roho za makahaba, roho za mapepo ya zinaa na uasherati. Pokea Yesu awe Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Na kama ulikuwa unaangalia mapicha hayo, piga magoti kwa Bwana, tubu kuanzia leo na usiirudie dhambi hiyo tena, katika jina la Bwana wa majeshi. Mtumishi wa Mungu, nimekuonya, nimekuonya na kukukumbusha, nimekuonya na kukukumbusha, ili siku ikija, siku ukiondoka, usiseme sikusikia. Wako watu utanisikiliza na hautageuka, utasema kwamba sigeuki, na hujui ya kwamba kifo chako kiko Mwaka 2025 na unakufa kwenye dhambi, na unakufa hujatubu, na unakufa ukiwa unaangalia picha za ngono, na unakufa ukiwa umeweka TV na mke wako chumbani mnaangalia vitu vya ngovyo, na unakufa ukiwa hujaungama dhambi zako na kuziacha. Moto wa jehanamu unakusubiri, moto wa jehanamu unakungoja na kuonea huruma. Mtu wa Mungu, acha kucheza na dunia inavyocheza, acha kufanya dhihaka na dunia inavyofanya dhihaka. Wewe mgeukie Mungu, acha roho mbaya, acha kuwa na moyo huo wa kuielekea dhambi. Dhambi itakumeza milele na milele, katika jina la Bwana wa majeshi. Mungu akusaidie. Amina.